Tarehe 19 mwezi wa 11 2018, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amezipongeza juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na idara za Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha Zanzibar inaendelea kuwa salama. Dr. Shein ameyasema hayo wakati alipokutana na uongozi wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulioongozwa na Waziri wa Wizara hiyo Kangi Alphaxard Lugola uliofika Ikulu mjini Zanzibar kwa ajili ya kujitambulisha kwa Rais, ambapo viongozi wengine waliofuatana na Waziri Lugola ni Meja Jenerali Jacob Gideon Kingu, Katibu Mkuu wa Wizara hiyo na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara Kailima Ramadhani. Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein ameueleza uongozi huo kuwa Zanzibar iko salama, hali ambayo imeweza kuwapelekea wananchi wake waendelee kuishi kwa amani na utulivu mkubwa. Rais Dr. Shein amesema kuwa hatua hiyo inatokana na juhudi kubwa zinazoendelea kuchukuliwa na vikosi vyote vya idara zilizomo katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, likiwemo Jeshi la Polisi, Uhamiaji pamoja na Idara ya Vitambulisho vya Taifa. Aidha, Rais Dr. Shein amesema kuwa kazi imefanywa vizuri sana hadi kufikia hatua hiyo ya mafanikio na kueleza imani yake kubwa aliyonayo kutokana na uongozi wa wizara hiyo ambao umeanza kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa zaidi. Ameeleza kuwa viongozi hao wameingia na rekodi nzuri, hatua ambayo imepelekea kuendelea kuimarika kwa hali ya utulivu, amani na usalama kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar. Rais Dr. Shein amesisitiza haja kwa uongozi wa wizara hiyo kuzitumia vyema idara zake katika kutekeleza majukumu yao kwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili malengo ya waasisi wa Muungano wa Tanganyika na Zanzibar yaweze kufikiwa. Rais Dr. Shein ameueleza uongozi huo juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilizozichukua katika kuhakikisha vitendo vyote vinavyohatarisha amani na usalama vinadhibitiwa ipasavyo kwa kuandaa mikakati maalum ili wananchi na mali zao pamoja na wageni wanaoitembelea Zanzibar wakiwemo watalii wanakuwa salama kwa kuweka vifaa maalum vya kisasa vya ulinzi. Rais Dr. Shein amesema kuwa lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba sifa njema ya Zanzibar kuwa ni sehemu salama yenye utulivu inabakia na inakuwa ya kudumu na inaendelea kuwa ni kichocheo cha kuongeza kasi ya maendeleo ya nchi katika nyanja zote ikiwemo sekta ya utalii. Mapema, Waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Kangi Alphaxard Lugola amemweleza Rais Dr. Shein kuwa mikakati maalum iliyowekwa na wizara yake katika kuhakikisha ulinzi, amani na usalama inakuwa ya kudumu Zanzibar. Waziri Lugola amemweleza Rais Dr. Shein kuwa kwa kipindi cha muda wa kuanzia Januari hadi Oktoba mwaka huu, matukio ya uhalifu Zanzibar yamepungua kwa asilimia 34 na makosa madogo yamepungua kwa asilimia 57, ukiwemo udhibiti wa dawa za kulevya. Waziri Lugola ametoa shukurani kwa Rais Dr. Shein kwa kuhakikisha wananchi wa Zanzibar wanaendelea kuishi kwa amani, utulivu na usalama mkubwa na kumhakikishia kuwa vikosi vyake vya ulinzi vinasimama imara ili dira ya Zanzibar ya kudumisha amani inafikiwa. Aidha, Waziri Lugola ameeleza kuwa bado changamoto ya magendo wanaendelea kupambana nayo, kwani anatambua kuwa magendo yanahujumu mapato ya uchumi wa serikali. Amesema kuwa idara zilizomo katika wizara hiyo ambazo ni za muungano zimekuwa zikifanya juhudi kubwa katika kutekeleza majukumu yake, likiwemo Jeshi la Polisi, Uhamiaji na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Waziri huyo ameeleza kuwa idara ya uhamiaji imekuwa ikifanya kazi kubwa ya kuwadhibiti wageni wanaoingia nchini na wanaotoka ili waingie na kutoka kihalali pamoja na kutumia pasi za kusafiria kwa njia ya elektroniki, visa na vibali vya kazi. Ameongeza kuwa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA ina kazi kubwa ikiwa ni pamoja na kuwatambua wananchi, kuwasajili sambamba na kuwatambua wageni wanaokaa kihalali. Ameeleza kuwa tayari hadi Oktoba mwaka huu mamlaka hiyo imeshasajili wananchi wapatao 652,000 na asilimia 90 wameshapatiwa vitambulisho vyao vya taifa Zanzibar.